ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fil qabri ibtila'un, kwenye kaburi kuna mtihani. Wa fil qabri fitnatu, na kwenye kaburi kuna fitina na balaa mbalimbali. Wa fil qabri adhabun, na kwenye kaburi vile vile kuna adhabu. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi al-umma, hakika ya ummati wangu huu, tubtala fi quburiha, watapewa mitihani katika makaburi yao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ambaye atavuka, awe mwema awe muovu, awe Muislamu awe si Muislamu, ndani ya kaburi lazima aingie kwenye mtihani, kwa sababu wewe ni miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2867. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2262. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fil qabri fitna, kwenye kaburi kuna fitna. Wa sualu lmalakaini, kuna maswali ya malaika wawili. Yusalu labdu fi qabrihi, lazima akaulizwe kiumbe na mja kwenye kaburi lake. An rabbihi, kwanza ataulizwa kutokamana na Mola wake mlezi. Man rabbuka, ni nani Mola wako mlezi? Usione kwamba umesoma madrasa ukawa unaelewa lugha ya Kiarabu, lakini ibada ya Allah hutaki kuisikia, ukasema ya kwamba nitakapokufa, kwa sababu jawabu hili nalijua, nitakapoulizwa nitasema Rabbi Allah, Mola wangu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Wallahi hautoweza, bali jawabu lako litakuwa ni ha ha la adri. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dinihi, na atakwenda kuulizwa kutokamana na dini yake. Ma dinuka, kama huna uwezo huo wa kufanya ibada, kama hauna uchamungu mbele ya Allah, dini ya Uislamu utaisahau, utasema ha ha la adri, sijui chochote. Wa ar rasuli, atakwenda kuulizwa kutokamana na mtume wake. Man nabiyuka, nani mtume wako? Hatokuwa na uwezo wa kujibu maswali kama haya. Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, lakini Mwenyezi Mungu atawapa kauli thabit, kauli ambayo kwamba ni yenye nguvu na msimamo. Wale wacha Mungu na wale wanaomjua Allah watakwenda kuyajibu maswali haya kama maji. Lakini kinyume na hao, basi itakuwa maswali haya ni mtihani kwao kwenda kuyajibu. Fil qabri adhabun ya ibadallah, kwenye kabri kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabun kana yata'awadhu minhu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, adhabu ambayo alikuwa akijilinda nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakana yakulu fi salati, mtume alikuwa akisema katika swala yake, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najilinda kwako wewe, min adhabil qabri, kutokamana na adhabu ya kaburi. Subhanallah, hadha huwa rasulullah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara. Lakini kila anaposwali anamuomba Allah amuepushe na kumlinda na adhabu ya kaburi, kiumbe ambacho hakina dhambi hata moja, kimetakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kinasimama na msimamo wa kunyenyekea kumwomba Allah jalla fi'ala. Mimi na wewe hatuna habari kama hiyo. Watu wanaposwali swala zenyewe ni za kudonadona kama mfano wa kunguru wale. Baada ya mtu kumaliza swala ambayo la khushua laha, ambayo haina khushu, haina unyenyekevu, baada ya kutoa salamu tu, yadhhabu ila dunia, Huyo anakwenda katika ulimwengu. Fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Hii ardhi tutaiacha. Hii ardhi ambayo tunayoiona ni tamu leo, ukaingiza fedha za kutosha, ukajiona hakuna kama wewe kwenye ulimwengu wa ardhi. Walikuweko mabilionaires katika ardhi hii, aina hum, wako wapi sasa hivi? Jiulize swali, walizikwa angalau na briefcase moja tu ya pesa? Hakuna hata siku moja. Bali ikiwa wewe ndio una mali nyingi, unaacha mtihani kwenye ardhi ya Allah. Mtoto wako anataka kurithi, mke wako anataka kurithi, kuna watu ambao kwamba wamekuzunguka, kila mmoja, ile gari ni ya kwangu, ile nyumba ya sehemu fulani ni ya kwangu. Watu wanauana kwa sababu ya mali. Hauondoki hata na kitu kimoja. Yule mke ambaye unayempenda, ambaye hutaki hata mwiba umchome na kumdunga, jiulize swali, wakati ule umekufa, ndugu yangu katika imani, aambiwe ya kwamba mume wako atakwenda kulala kaburini peke yake, basi kwa vile ulikuwa unampenda sana na yeye anakupenda sana, angalau kubali ukazikwe pamoja na mume wako. Nani atakubali? Hakuna. Wacha kwenda kuzikwa pamoja naye. Kile kitanda ambacho kwamba umetolewa hospitali ulipokufa ama umekufia nyumbani, unasubiriwa pale kutayarishwa kwa ajili ya kuoshwa na kukafiniwa na kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Yule ambaye ni mke wako kipenzi au mtoto wako kipenzi aambiwe ya kwamba lala na mama yako huyu, lala na babako huyu, lala na ndugu yako huyu ubavuni mpaka wakati wa kumuosha. Nani atalikubali hilo? Hakuna. Wapenzi katika imani, ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah amwepushe na adhabu ya kaburi, mimi na wewe tuna haja kubwa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah mara kwa mara atuepushe na adhabu ya kaburi. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2706. Imamu Bukhari kayapokea maneno haya kwa nambari 6376. Vile vile amesahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 1294. Wapenzi katika imani, nikiangalia muda sio rafiki tena, na bado maudhui yangu ya kuhusiana na kaburi wala sijakamilisha. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, maana haupo mikononi mwetu. Leo nazungumza na nyinyi, kesho huenda mimi kawa ni maiti mwenye kuhifadhiwa, kwa sababu sina ujanja, uhai wangu uko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ijumaa itakayokuta ama itakayokuja, kwa uwezo wake Allah, tutakuja kuyakamilisha maneno kama haya ama hutuba kama hii. Kitu ambacho kikubwa naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, wallahi tuwe na moyo wa kuwakumbuka mauti na tuwe na moyo wa kulikumbuka kaburi. Kaburi sio sehemu nzuri. Kaburi ni sehemu ambayo inayotisha. Kaburi ni sehemu ambayo yenye wadudu wabaya, nge, nyoka, matandu, wote wako ndani ya kaburi. Leo huu mwili wako ambao unaringa nao, ikiwa unatembea ukiona una afya njema, ukiona unapendeza, una sura nzuri, wallahi mbele ya Allah si lolote si chochote. Utatiwa kwenye kaburi, kitakuwa ni chakula cha wadudu kama hawa, bali utabaki ni jidude tu ambalo kwamba ni skeleton, halina nyama, halina chochote. Ujanja wako uko wapi? Lau kama yule baba aliyefariki ukamzika, siku moja ukatembea, ukenda ukafukuliwa, uonyeshwe baba yako, hivi ndio baba yako alivyo. Wallahi subhanallah, hauna uwezo wa kuringa kwenye mgongo wa ardhi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.